Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Bwana anakuja kuwahukumu mataifa. Ndiyo Majilio, Adventus. Ujio wa Kristo una manufaa sana kwetu. Ujio wa Kristo umekuja kutuinua sisi katika kila hali ya mwanadamu na kumweka katika cheo cha juu sana katika viumbe vyote. Ndugu zangu, huu ujio wa Bwana hauwezi kuwa na manufaa sana. Unadai kwetu ushirikiano. Ndio maana mlio sauti ya masomo yetu ya Jumapili ya pili inasema, itengenezeni njia ya Bwana. Tukishatengeneza njia ya Bwana, wote wenye mwili watauona utukufu wa Mungu, wokovu wa Mungu. Basi tutengeneze njia zetu, tutengeneze maisha yetu kwa toba, kwa sala, kutimiza vizuri wajibu zetu mbalimbali na nafasi zetu, lakini zaidi sana kuwa na moyo wa shukrani. Katika misa hii takatifu tutakuwa na nia zifuatazo. Familia ya Dr. Adolar Beatus Kazinzuri Duwe inamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyowakirimia. Dr. Adolar kwa kumaliza vema masomo yake ya shahada ya falsafa na udaktari. Jamani, sio jambo dogo hilo. Kanisa, kama tunaweza kumpigia makofi, ni nzuri. Ukimsimulia mama kumsimulia mwenzake kwamba nini ya maumivu ya kuzaa ni haya, asiyezaa hawezi kunielewa, lakini kupata udaktari sio jambo la mchezo mchezo. Shughuli imefanyika. Mungu akulinde, Mungu akubariki. Na hivyo naomba kuendelea kuwaleta wanaukoo wote na kuwajalia wanangogoja wote neema na baraka mema mengi. Pia familia inawaombea marehemu wote wa ukoo wote wa Duwe na ukoo wote wa Kagombora. Morat Mlawa zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwenyezi na mwenye rehema, utujalie ili shughuli zozote za kidunia zisituzuie kufanya hima kumlaki mwanao, bali mafundisho ya hekima ya mbinguni yatufanye tuwe washirika wake, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 9. Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu. Jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima. Amani ya haki na utukufu wa utauwa. Ondoka, ee Yerusalemu, usimame juu. Tazama upande wa mashariki, uangalie. Toka machweo ya jua hata mawio yake, wanao wanakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu, wakikokotwa na adui zao, lakini Mungu anawarejesha kwako, wameinuliwa juu kwa heshima kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa na milima ya milele, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli kwa amri ya Mungu, kwa kuwa Mungu atamwongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza wa utukufu wake, kwa ile rehema na haki itokayo kwake. Neno la Mungu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 11.
Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili takatifu tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakabili yaliyo mema, ili mpate kuwa mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Neno la Bwana.
Kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika yetu ya leo ambayo tunaalikwa wote kutengeneza njia. Tunaalikwa wote kutengeneza njia ya Bwana ili Bwana apite na sio sisi tupite. Na nilipokuwa na tafakari kuhusu Injili ya leo, nilipatwa na kumbukumbu moja ambayo sitaisahau wakati nikiwa darasa la sita. Nilipokuwa darasa la sita, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Atanas Mbawa. Yule bwana kila kikifika kipindi cha hesabu ananifuata. Mimi nilikuwa sijui sana hesabu kama Donald, lakini alikuwa ananifuata. Ananifuata na ananiambia, Xavier, Xavier, mwenzako jibu nimepata, lakini njia bado njia sijapata. Mimi nikawa najiuliza tu, huyu inawezaje akajua jibu akashindwa kupata na kujua njia?
Sasa enzi hizo, unajua tena enzi ya utoto, wala huna muda wa kufikiri sana, unafikiria kwenda kula ugali, kwenda kucheza michezo mbalimbali, huna muda wa kufikiri sana. Lakini baadaye, baada ya miaka na kukaa na kutafakari, nikasema yule bwana alikuwa na akili kweli kweli, hata kama darasa la saba kufaulu, lakini mimi nafikiri mpaka leo alikuwa na akili kweli, kwa sababu kazi ni kupata njia, sio kupata jibu. Kazi ni kutafuta njia, kazi ni kutengeneza njia. Jibu ni rahisi sana ndugu zangu. Jibu mtu anaweza akabeti akapata, si ndio jamani? Kwani wale wanaobeti wanajua hata hesabu zenyewe sawa sawa, si anafunga macho anapata. Anaweza akahisi au akabuni akapata jibu. Anaweza pia akarusha jicho, akaiba, akatoa jicho kali, akaona bado jibu, anaandika haraka, anakopi. Lakini njia huwezi kukopi, njia huwezi kubeti. Na hata katika hesabu jibu na njia, nadhani mnajua walimu wengi mko humu ndani, njia ndio ina maksi kubwa sana kuliko hata jibu. Kwa ndugu zangu, nalisema hilo kwa sababu siku hii ya leo tunapoalikwa kuandaa njia, kutengeneza njia, tujue tunapewa kazi kubwa ambayo inamuhusu kila mmoja yeye mwenyewe katika moyo wake wote, akili zake zote, nguvu zake zote na imani yake yote, kwa ajili ya kumtayarishia njia Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja atukute wote tupo na mioyo safi, tukiwa tunatenda matendo yetu mema, tukiwa tunafanya toba na tukiwa tunawahudumia wenzetu. Sasa moja ya njia muhimu sana, mbinu muhimu sana ya kutengeneza njia ni kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni njia, ni mbinu nzuri sana ya kutengeneza njia. Kumshukuru Mungu ni moja ya mbinu nambari 1 ya kutengeneza njia. Sisi mnaotuona mapadre hapo wote hapa tumetimiza miaka 25 mwaka huu, wote mnaotuona, na tumekuwa tunazunguka kona zote kumshukuru Mungu. Msituone hivi. Ukimsimulia kila mmoja jinsi ya kumshukuru Mungu, unaweza kusema kwamba huyu mbona, lakini ndio kazi kubwa ya kutengeneza njia ni kumshukuru Mungu. Sasa ndugu yetu Adolati hapa, tuje kwenye mada. Ndugu yetu Adolati, kazi nzuri, Mbembembe Duwe, na yeye anamshukuru leo Mungu, anamshukuru Mungu. Maana yake anatuonyesha namna ya kutengeneza njia katika kumshukuru Mungu, na yeye tumshangilie kidogo jamani. Kwake yeye nitaongea mambo kwa kipana kidogo, kwa sababu yeye nafahamiana naye toka tukiwa watoto wadogo, tukiwa watoto wadogo kabisa. Sisi kule nyumbani tunaita tukiwa tunacheza madangi. Sasa madangi ni ile michezo ya watoto, mnatemana ukaka, mnatemana udada, unasema huyu dada yangu, huyu kaka yangu. Sasa bwana huyu bwana, mimi nilikuwa rafiki yake miaka mingi sana, baba zake mama zake na wafahamu, na nilikuwa nikipita nyumbani kwao, maana zamani nilikuwa natembea au kwa mguu au kwa baskeli. Sasa mimi nilikuwa naazima sana baskeli ya baba yangu, napita nyumbani kwake hapa, nikipita pale lazima nipikiwe ugali, na dada yake mmoja yuko pale, lazima apike ugali bila hata kumuuliza kwamba huyu hapa sasa ametaka ugali, ataka lazima nipate ugali.
Na baba yake lazima anipe ulanzi. Kuna ulanzi mzuri sana atauleta, nakuja wakati tunaongea. Lakini nataka kueleza ule upendo ambao wazee wetu na sisi tulijifunza tukiwa watoto wadogo, ndio ambao tunaendelea nao mpaka kesho. Na yeye anapomshukuru Mungu anakumbuka njia hizo zote alizopita, upendo huo aliouchota kwa wazazi wake, kwa majirani na kwa marafiki mbalimbali mpaka leo hapa alipofikia. Sasa ule upendo ule ambao kwa lugha ya kitaalamu unaitwa majengeneo, ule ni muhimu sana ndugu zangu, ambao sasa hivi umekwisha. Sasa hivi watu ninayoongelea hayo kwamba unapita mahali unapewa ugali bila hata kuulizwa wewe una njaa huna njaa. Siku hizi nadhani tunaongelea zaidi mambo ya mtandao, maendeleo, mbona kutoa taarifa, mbona ungepiga hata simu, unaona? Kwa hiyo unashambuliwa, unaonekana wewe mkorofi. Sasa huo upendo ndio ambao pia yeye anaushukuru na anataka atuonyeshe katika maisha yake kwamba amepitia wapi. Lakini yeye ana kipaji sana cha akili, ana kipaji sana cha akili, lazima kusema hadharani na ninakoti, ana kipaji sana. Tukiwa tunasoma naye, yeye alikuwa anajua masomo vizuri sana, vizuri sana. Huyu bwana msimuone yuko kimya kimya vile, ana kipaji kizuri sana cha akili, lakini kipaji hicho amekuwa anakitumia kipaji chake vizuri. Sasa mtu unaweza kujaliwa kipaji na usikitumie. Na mimi nasema yeye tuna umri karibu unalingana. Mimi nilipata udokta nikiwa karibu miaka 10 na kidogo iliyopita, lakini nafikiria yeye angetaka angeshapata kuwa dokta siku nyingi kabisa, lakini alikuwa anatengeneza mazingira na baadaye amefanikiwa kupata udaktari wake, kuwa ni daktari wa falsafa uzamivu, shahada ya uzamivu, ambayo kwa kweli ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu sana. Nakumbuka wakati ninamaliza PhD yangu nilipewa sentensi moja sitaisahau, na leo naomba nikupatie tena ndugu yangu, maana sasa wewe umekuwa sasa kwenye koleji moja ya madaktari duniani. Ile sentensi yule president alisema, nyinyi sasa mmekuwa madaktari na mmepewa mamlaka ya kupambana, to fight against intellectual poverty in the society, kupambana na ufukara au kupambana na kuinua elimu kwa watu, kuwainua watu kielimu, kuwainua watu kielimu ndio kazi kubwa na mamlaka makubwa ambayo umeyapata kwa kufikia shahada hiyo ya uzamivu. Sasa wewe katika kuishi kwako, mimi nimejifunza mambo mengi sana. Huyu ni mpandaji mzuri sana wa miti. Nyumbani kwako ukienda utakuta kuna miti sana. Sasa mtu yeyote anayepanda miti unaweza kusema hana akili. Na mimi nakumbuka kuna mwaka nilikuwa napanda miti, wakaniambia wewe umechanganyikiwa nini? Hii miti utakula wewe? Sasa jamani, mtu yoyote ambaye anamshukuru Mungu lazima kwanza aone anayoyaona, lakini baadaye lazima aseme haya ninayoyaona watu wamefanya bwana, watu wameyafanya haya, kwa nini na mimi nisifanye, niwaachie watu? Kwa hiyo anapomshukuru Mungu anatufundisha kama nilivyosema, la kwanza hilo la upendo la kimajengeneo katika sayansi ya makabila. La pili, kutumia vizuri vipaji ambavyo Mungu ametupatia na hasa kwake yeye kwa namna ya pekee kipaji cha elimu, kipaji cha akili, lakini pia mawazo na mipango mizuri, kupanda miti.
Nadhani hiyo ilikuwa zaidi ya miaka kama 10 na kitu iliyopita. Sasa kama watu wote tungekuwa tunapanda miti kama yeye, mimi sitaki kusema ya kwangu niliyopanda, nataka kusema ya kwake yeye. Nadhani sasa hivi watu tungekuwa tuhangaike kusema jamani, mazingira yameharibika, inabidi sasa tupande miti. Lakini yeye ana msitu mkubwa sana wa miti nyumbani kwake. Kwa hiyo hiyo ni kutengeneza njia. Usifikiri. Kwa hiyo mimi nakutakia kwanza, nakukaribisha kwenye chuo hiki cha sayansi ya makabila, alafu pili nakutakia mema mengi sana, na tunakutakia mafanikio mema, na katika moyo wako huo wa kutengeneza njia kupitia shukurani, kupitia vipaji vyako. Mungu akubariki, na hayo unayoyafanya yanatusaidia sisi wengi. Mtu anapofanya kitu unaweza kusema anajipendekeza, au unaweza kusema kwamba huyo anajidai, huyo anaringa, kumbe anajitoa muhanga kwa ajili ya kutukomboa na kutuokoa sisi. Ndio kazi ya nabii. Yeye ni nabii kwa sababu yale anayoyafanya anataka pia wengi waweze kuyafanya, waweze kuyafikia, waweze pia kuyatekeleza kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya homilia hiyo nzuri kutukumbusha tengeneza njia na kumbuka na njia zetu, peke yetu hatuwezi, tumkiri yeye anayetuwezesha. Sasa tusimame tukiri.
Wokovu wa mwili na wa roho. Ee Baba Mungu, twakuomba. Tunakuomba utusaidie kutambua wajibu wetu wa kuwaongoza wenzetu kwako wewe Mungu Mwokozi wetu. Ee Baba Mungu, twakuomba.
Twakuomba tusikie,
Tunakuomba uwasaidie wakubwa wa serikali kutambua kwamba wana wajibu wa kutayarisha hali ya taratibu na amani na kuwawezesha raia kuishi kwa amani na uelewano. Ee Baba Mungu, twakuomba.
twakuomba tusikie,
Tunakuomba tuangaze na kutayarisha kuondoa vikwazo vinavyoziba njia ya kufikia wokovu. Ee Baba Mungu, twakuomba.
twakuomba tusikie.
Tunakuomba uwapokee kwenye hali.
Yanayoona yanayotukuta katika mioyo yetu, yeye mwenyewe atatukirimia na kutujaza. Ee Baba wa mbinguni, bila msaada wako hatuwezi kitu. Kwa hiyo kusikiliza maombi yetu tunayokuletea kwa utukufu wako mkuu, na tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa walioguswa kumtolea Mwenyezi Mungu. Mungu upende kubariki maisha yao, na hiki walichokitoa kila mmoja kiguse moyo wako na ukaachilie mibaraka katika kazi, biashara na kila shughuli atakayoifanya huyu mtu anayekutolea kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa upendo.
E Bwana, tunakuomba sana na dhabihu zetu sisi wanyonge Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Basi niseme nini tena zaidi ya nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake aliyonitendea? Na jukumu langu kubwa ni kukipokea kikombe cha wokovu na kutangaza jina lake. Tumsifu Yesu Kristo. Neno leo kubwa sina zaidi ya kusema asante na shukrani. Nani wa kumshukuru? Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Ndiye aliyenifanya niwe nilivyo leo. Bila yeye isingekuwa hivi, na bila yeye haya yanayosemwa juu yangu yasingesemwa. Kwa hivi sifa na utukufu na shukrani zote zirudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumpigie makofi Mungu, makofi mengi. Wanasema wazazi ni Mungu wa pili, ndio leo niko duniani. Shukrani za pili sana ziende kwa wazazi wangu, baba na mama Zembembembe. Leo nimekumbuka jina ambalo lilikuwa tunajua kwenye ukoo wetu tu. Naona Father Dr. Xavier Komba nakumbuka tulikotoka, akaliweka mpaka Mbembembe. Na Kazi Mzuri lilikuwa ni jina la babu yangu, babu yetu aliitwa Kazi Mzuri Cosmas. Baba ni Mbembembe, lakini pia mimi nilibatizwa kwa ubatizo kabisa. Majina yangu ni mawili ya ubatizo, ni Adolar Kazi Mzuri. Kwa hivi ni jina la babu, lakini basi alimaanisha nini babu Kazi Mzuri au ni nini, lakini ni hilo. Kwa hivi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazazi wangu ambao waliweka misingi ya mimi pengine kufika nilipofika hapa. Nakumbuka kijijini kwetu sisi Songea ni walima tumbaku, walima mahindi na wafugaji kidogo. Wengi wameshindwa kusomesha watoto wao kwa sababu ya vipato kuwa chini. Lakini wazazi wetu sisi walisema kwa namna yoyote ile, waliuza kila walichokuwa nacho, waliuza mbuzi, waliuza mahindi, na muda mwingine dadangu ni shahidi, tulikula ugali wa muhogo daima. Na kikwetu Songea kula ugali wa muhogo hasa wakati wa masika, maana yake ni kwenu hakuna hali nzuri sana, njaa.
Tunalima mihogo sana, mahindi sana. Sasa ili watusomeshe wazazi waliuza mahindi, halafu tulikuwa ugali wa muhogo. Mwezi wa tatu kwetu Songea, Baba Muya anafahamu aliishi kule, ni wakati wa mvua za mfululizo, inanyesha inaacha, inanyesha inaacha. Sasa unavuna muhogo, unauloweka, unauanika, haukauki. Kwa hivi badala ya kuwa mweupe unga unakuwa rangi ya njano, rangi ya yanga. Poleni sana wana Yanga, basi ndio matokeo ni hayo. Unakuwa rangi ya yanga, tunakula ugali huo, mahindi yanauzwa. Sasa hii ilikuwa ni sadaka kubwa sana. Ninawatambua wengi ambao nilisoma nao shule ya msingi, walikuwa na akili pengine kuliko mimi. Wazazi wao walisema hawana uwezo, waliwaacha nyumbani. Leo nikienda vijijini nawakuta wanalima tumbaku, wanavua kambale, na wengine wameshazeeka sana. Sasa sina namna zaidi ya kuwashukuru wazazi wangu ambao washatangulia mbele ya haki, na leo tunawakumbuka na ukoo wote. Lakini nikiacha haya, basi nitoe shukrani nyingi sana pia kwa familia yangu, mke wangu, watoto wangu ambao kwa kweli shule hii wao walikuwa sehemu ya shule, walisoma muda wote na mimi, na muda mwingine mke wangu mimi tumegombana, unaandika kitu unampelekea, soma kwanza, anaenda tofauti, mnakasirikiana, mnanuniana shule, lakini ya kwangu mimi. Watoto wangu hao akina Zelda, akina Beatrice daima walisoma na mimi. Unaandaa kwa ajili ya presentation, unawaambia kaa hapa, haya mimi nafanya presentation, wanasikiliza, wanakupa maoni mpaka namaliza, na kusali daima. Wao ni walipe nini zaidi ya kumwambia Mungu asante kwangu. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia ndugu wengine walinishika mkono kila nilipokuwepo. Shukrani zinaendelea. Kwa hivi kwa leo, kwa namna pekee niwashukuru pia mapadre. Nianze na Padre yake, tunafahamu alikuwa nasi parokiani na sasa ni paroko wa Haneti. Leo ameacha. Kumbuka jukumu kubwa la leo linaendelea hapa la kuchangisha pesa, kufanya nini. Ameacha parokia, amekuja huku, ameriski kazi yake. Hii si sadaka jamani. Mapato yakiwa chini, maana yake askofu anamwambia wewe huko ufanye vizuri, nitakuhamisha, atampeleka pembeni zaidi. Amekubali yote haya kwa ajili ya upendo wake kwangu. Baba, asante sana. Padre alikuwa kusema tu leo tuwe tutakutana jioni kwenye chochote, lakini kwenye misa endelea mwenyewe na mimi na jukumu langu. Lakini amekuja, tunamshukuru sana. Lakini pia Padre Xavier, Dr. Xavier, daktari mtangulizi wangu, Daktari Xavier Komba, ana shughuli zake, ni padre wetu wa Songea, lakini yuko hapo Dodoma, ana shughuli za msingi, na leo alikuwa na misa Mikuhungu. Nimeona ameondoka mapema kidogo, misa ilikuwa saa 3, amechelewa hata huko, lakini amekuja hapa kwa kugugo na ameingia hapa. Kama si upendo ni nini? Anakumbuka tulivyosoma wote, tulicheza mpira wote, tuliimba wote, akiwa seminari kuu Peramiho, mimi nilikuwa seminari kuu Morogoro, Salvatore Major Seminary. Baba Noe na wao walikuwa Peramiho, mimi nilikuwa sehemu nyingine. Lakini kuna muda mimi nimerudi likizo, seminari kuu Peramiho ameshafungua. Anakuja kwa mguu kutoka seminari kuu Peramiho kama kilomita 8 mpaka Kigangoni kwetu sisi Sinai. Anakuja tunafundisha kwaya. Halafu namsindikiza anarudi kwa mguu mpaka Peramiho peke yake. Lakini mengi tulifanya pamoja. Ameongea machache, tulifanya mengi. Sasa kukumbuka tuliyoyafanya, kukumbuka mema, hii ni fadhila. Ni wachache wanaokumbuka mema. Wengi wangesema huyu jamaa alinifanyia, kwa sababu mimi nilikuwa sio mkamilifu, kuna mahala nilimkera, lakini hakuongea hayo. Naye ninamshukuru sana na Mungu ambariki sana. Lakini zaidi sana ndugu yangu Father Duwe, nimemuona mara kadhaa akifika hapa. Yeye ni ndugu, lakini yeye ni rafiki. Kuna watu wanaweza kutuita Baba Duwe kama hujui, kuna watu umetuma zile picha tukiwa Kigoma, wanasema tunakuona uko na pacha wako, wameanza kutuita pacha. Father huyu tumesoma darasa moja, yeye mimi na Father Xavier. Kila linapotokea tukio la kwangu Father Duwe atakuwepo. Kila tukio la ukoo Father Duwe atakuwepo. Mtashuhudia mara kadhaa amekuwa akifika hapa. Lakini na mimi pia simwachi. Mnakumbuka lile la jubilei yake nilikuwa nawatumia kuwashirikisha pia. Yeye pia alikuwa hapa wiki mbili zilizopita. Kwa majukumu aliyo nayo kule parokiani kwake, angeweza kusema bwana mzee, endelea, mimi nakusalia, nitaomba misa kwa ajili yako, na ningeridhika tu.
Lakini alienda kumwomba askofu, baba, naomba uniruhusu yule ndugu yangu anapata PhD yake. Alikuja tena huku kwa gharama zake na amekuwa hapa nami kuanzia Ijumaa ya wiki iliyopita. Jumapili iliyopita alisoma misa hapa, nadhani misa ya kwanza, na kunisindikiza mpaka Kigoma kushuhudia. Alisema lazima nishuhudie unapovaa joho, unapovikwa kofia. Alienda kushuhudia. Nimlipe nini zaidi ya kumwambia Mungu asante na amjalie kila lililo jema. Baba Duwe, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Lakini pia nisikose kutambua hao mapadri watatu. Padre Xavier leo Dr. alisema wametimiza wana miaka 25 ya upadri. Basi niendelee kuwashukuru kwa kuendelea kumshukuru Mungu. Naamini misa hii inaunganishwa na misa yenu pia ya kuendelea kumshukuru Mungu. Tuwapigie makofi hao mapadri, miaka 25 si mchezo. Nawashukuru sana mapadri watatu wenye miaka 25. Lakini nisimsahau pia padri wangu Masele. Padre Masele kwa umri ni mdogo wangu, lakini kiutendaji na kikanisa ni kiongozi wangu. Ni mtu ambaye he is so loving, so close, mtu mwenye uvumilivu, mtu mwenye upendo. Hili la leo angeweza kulikatalia, angeweza kusema Baba Duwe, hayo mambo ya kwako fanyia huko, lakini bado amekuwa na moyo mweupe, amekuwa na upendo, amewakaribisha mapadri hao, naye namshukuru sana. Nawashukuru sana wanakwaya. Najua kumekuwa na kupanda na kushuka katika maandalizi yenu. Mungu awabariki sana. Jamani, kwaya naomba simameni angalau. Msimame wanakwaya wote wawaone. Kwaya imesheheni. Wapigie makofi mengi sana. Wameimba nyimbo nyingi za kwangu, nawashukuru sana. Na huo mwisho sijui wimbo gani, nyimbo nyingi za kwangu, za komunyo, vitu gani. Nilidhani mtayumba yumba, hongereni sana, kaeni chini. Hao wanakwaya wameungana, kwaya yetu na kwaya ya parokiani John Paulo wa Pili. Mungu awabariki sana kwa muda wenu, asante kwa sadaka zenu. Mmepeleka siku yangu leo iwe njema zaidi. Shukrani zangu ziende kwa Mungu kwa nilivyo thamani. Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru pia viongozi wenzangu, kamati tendaji. Ras, jamani, wazee mtambue huyu ni katibu tawala wa mkoa, anajishusha kweli. Unaona anaponyanyuka nyanyuka, anapoongea utadhani ni mtu wa kawaida. Huyu ni mtu wa protocol, ni mtu mkubwa katika mkoa huu. Tuko na serikali hapa, lakini yuko chini daima. Na mimi mwanzoni nilidhani nitakuwa mwenyekiti wa Kigango nitapata shida naye. Naomba leo niungame ukweli mbele ya Mungu. Nilisema sasa hapa mimi mwenyekiti Bwana Duwe, alafu katibu tawala wa mkoa ni katibu wangu, tunafanyaje kazi? Sitageuka yeye mwenyekiti na kwa katibu. Lakini mimi nimekuwa mwenyekiti muda wote. Anaheshimu nafasi yangu, anaheshimu mawazo yangu, tunakwenda vizuri, mnakwenda. Ninawashukuru sana. Akitanda burudoza pia jingine hapa. Simama na wewe mzee. Simama. Tumetoka mbali kwa mwaka mmoja, nyinyi mnafahamu. Huyu mzee namshukuru sana. Dr. Teresia, simama. Mama yangu mdogo, mama yangu Lea, uko wapi? Lea, mwasibu wa Kigango. Ameenda kuandaa shughuli nyumbani. Faraja Kasase au anaandaa shughuli huko nyumbani. Lakini kwa kifupi ni kamati tendaji, ninawashukuru, mmenipa comfort. Shule hii kama imaliza haikuwa rahisi. Huku unakimbizana na maendeleo ya Kigango, kujenga nyumba ya padre, unajenga fence, unafanya nini, sio tiles, unafanya nini, it was not easy. Lakini hao walinipa comfortability. Huku unashauriana, unaweka mambo sawa, wanasukuma vitu vinakwenda, na mimi kule nasoma pia. Mimi muda mwingi niko Dar es Salaam, lakini wanafanya hizi kazi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Mafanikio haya ni mafanikio yenu, sio mimi peke yangu. Kwa hivi niseme degree hii ni ya kwenu pia. Udaktari huu sio mimi peke yangu. Kuanzia leo ninyi wote ni madokta, nitawavika mimi. Kwa hivi ile kamati iliyosema ya wabobezi, wote sisi ni wabobezi kwa sababu mmekwenda pamoja. Nawashukuru madaktari wenzangu, Mungu awabariki sana. Niwashukuru pia wanaukoo wangu na baba mdogo mnao hapa. Naomba tu msimame wanaukoo wote, akina Duwe wote na akina Kagombora wote msimame. Ndugu zangu wote, wajomba zangu kama mko hapo, kina Dennis kama yupo, baba mdogo Patrick Gabriel yuko hapo. Huko huko uliko simama watu wakuone.
Yuko kule. Jamani, hawa ni ndugu zangu wametoka wengine Mbeya, dada zangu wametoka Mbeya, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Songea, wamekuja kuungana nami kumshukuru Mungu leo. Njombe, ninawashukuru sana sana sana. Wengine kutoka Iringa, naomba mkae chini. Mungu awabariki sana. Hawa walinipa moyo daima. Na nyinyi digrii hii ni ya kwenu, na nyinyi ni madokta. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nagawa leo, nikigawiwa mimi nagawa. Chenu ni kugawa. Lakini pia nisisahau kumshukuru ndugu yangu Joseph wa Juve Media. Amekuja kabla mimi sijaja, amekuja kwa saa 12. Kuja angalau kuchukua matukio peleka yeye. Kwa hivyo ninamshukuru sana. Nadhani tuko naye sasa, tutakuwa naye. Baba, asante sana kwa majitoleo na kwa sadaka yako. Na jana amenipigia usiku, mzee nakuja, nikamwambia asante baba, njoo. Amenipa heshima, amenipa uzito tukio hili. Asante sana kaka Joseph. Mwisho, sio kwa umuhimu, lakini basi lazima upangilie cha kwanza mpaka cha mwisho. Ninaomba niwashukuru waumini wenzangu wote wa kigango hiki. Mungu awabariki sana. Mmenipa support kama mwenyekiti wenu wa kigango kila niliponyanyuka, kila niliposema jamani sasa tiles, mlisimama nami. Jamani sasa ukuta, mlisimama nami. Nilikopa muda mwingine, mnakumbuka yale madeni, laki tano, laki tano. Jamani tulipe madeni yale. Nilikuwa nadaiwa mimi kama Duwe. Kuna muda nimenuniwa huko, mbona ulipi deni letu la fence? Sijui kitu gani, fence ya pale, fence ya huko. Lakini mlisimama nami muda wote, hamkunitia aibu. Na kwa sababu mkunitia aibu, maana nilipata comfortability, nilisoma kwa amani. Ile aibu ingeendelea, maana nisingesoma. Mafanikio haya ni yenu yote. Kwa hivyo na nyinyi wote leo ni madaktari. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tuendelee kushikana. Mungu ndio kila kitu kwetu. Nyumbani pamenoga. Sasa nina mengi ya kusema. Nitasema nini zaidi ya kusema tu neno kubwa moja? Asante kwa upendo wenu, asante kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Mtakaoweza jioni, karibuni sana nyumbani. Tuna kisoda kidogo, basi nyumbani kwangu kunakuwa na muda kidogo. Dakika 6 aliniambia niseme, na mimi ni mtiifu daima. Maana pale alipoongea sio kama amenipa nafasi, ni kweli nakuja kabisa. Kwa hiyo jamani, karibuni sana jioni, watakaoweza.